Mimi ndo mke halali wa Shemtoi Mlamba Upara, na huu ujio nimekuja kwa sababu yake, nimekuja kumchukua. We labda sio mimi Nguva mankumanku mdondole, hatoki mtu hapa. Ha, we Bi Kachala jamani, kumbe ndo na roho mbaya kiasi hiki. Umechukua ngome kimya kimya hata bila kutuambia. Sisi huku tunang'atwa na mbu, mwenzetu umevaa vidani vya dhahabu. Ha, we bibi ni nyang'ao kupitiliza, lakini umependeza shoga yangu. Hicho kijola cha Msomali kimekukaa wewe Bi Kachala. Kweli nimeamini hakuna sura mbaya mbele ya matunzo. Tuliza kihalage mdundo wewe Bi Mlole. Unanishobokea? Unadhani nitakualika kwenye ngome yangu? Sihitaji mtu yoyote zaidi ya Shemtoi. Sitaruhusu uondoke na Shemtoi. Yaani leo hapa tutatoana kizazi kwa kweli. Sipo tayari. Kwa jinsi nilivyohangaika na huyu mwanaume kumchomoa kwa Wanyang'indo na kumleta kwenye hili pango, leo umchukue kirahisi? Haiwezekani. Kwa vitu alivyonipa huko kwenye msitu wa Mizagamuo, sipo tayari kukuruhusu uondoke naye. Ni uwe. Ni muda sasa umepita, sijamnusisha mtu kwapa kimankumanku, lakini leo naona mtu analinusa kwapa la Bi Kachala, tena atalinusa vizuri kabisa. We Nguva, una hamu ya kuisikia harufu ya mbaazi zilizochacha? Harufu ya mbaazi tu, changanya mbaazi na yaiviza. Nipo tayari kunusa hiyo harufu, lakini Shemtoi simuachi. Nilishaapa kwamba nipo tayari kukatika miguu, ila Shemtoi simuachi.
Hey. Kweli nimeamini kuna malaya na malaya Pro Max. Hawa wamezidi kwa kweli. Shemtoi, umetumia kijiti gani ndugu yangu? Tulikuwa tunakucheka siku kadhaa zilizopita kwamba umejinajisi, umejinajisi, lakini leo umekuwa maarufu ghafla tu. Hapa leo kivumbi. Shemtoi, nipe siri ya mafanikio yako baba.
Hakuna kijiti hapo wala uchawi bungubungu. Shili ya mafanikio ni huba jito, ashili ya njiwa mwenye upwiru. Mimi ndo kiboko wa mahaba. Yeni anavyoongea hivyo na sauti yake ya kithembe, mi ndo kabisa hoi tabani. Ah, tuondoke Shemtoi ukanirambe upara.
Allah, Allah,
Usijaribu kunyanyua mguu Shemtoi. Unajua ni jinsi gani ninavyokuhitaji. Huyo bibi kizee hana mvuto wowote kunizidi mimi. Cha zaidi ataenda kukuharibia ujana wako tu. Namchukua kinyabumbu. Nina uwezo mkubwa, licha ya kuwa kwamba mimi nimeichukua ngome ya Zumbe Mkuu, lakini pia ninamiliki uwezo mkubwa wa nguvu za kichawi. Namiliki vito vingi vya thamani. Hakuna mtu wa kunitetelesha hapa. Namchukua Shemtoi. Mimi sidhani kama kuna haja ya kutumia ubabe. Mapenzi sio vita. Shemtoi mwenyewe yupo hapa. Tutamuuliza kati ya Bi Kachala na Nguva Cheupe anamhitaji nani? Atakayemtaja huyo huyo ndo ataondoka na Shemtoi, na si kutumia nguvu tena.
Kweli kabisa Bimlole, mapenzi sio vita, ni mahaba na kubembelezana. Kama yangekuwa ni vita, basi wangekuwa wanapendwa makomando tu peke yao.
Basi sasa mimi ushauri wangu ndio huo. Shemtoi aulizwe anamtaka nani kati ya Bi Kachala na Nguva Cheupe. Shemtoi, nafikiri mimi ndio chaguo lako. Huu ndio muda wako sahihi wa kwenda kufurahi maisha ya kifalume, na nikwambie tu, nipo tayari kwenda kukuachia kiti. Nishikilizeni kwa makini. Hata kama ningekuwa kipofu, pua zangu zinanusha uzuri wa Nguva. Sipo tayari kuondoka na Bi Kachala. Mimi Nguva ataniua. Namtaka huyu Cheupe Mangala.
Allah, Allah, Allah.
Manyuzi, mnaniletea usengelema. Hivi nyie mnajitaka ama hamjitaki? Sasa unamfokea nani Bi Kachala? Nafikiri majibu umeyasikia mwenyewe. Mwanaume hakutaki, unanuka kwapa. Changanya kishundu ili kinyesi kisigande. Bi Kachala shoga yangu, nafikiri umeyasikia mwenyewe majibu ya Shemtoi. Mapenzi sio vita. Shemtoi sio chaguo lako. Nenda katafute mwanaume mwingine. Nyie mafako kweli. Hivi mnafikiri niliweka manuizi gani wakati nakuja kumchukua huyu mwanaume? Kweli mapenzi hayalazimishwi, lakini hili litakuwa ni penzi la kimafia. Naondoka naye huyu. Hota tena neshitaki.
Allah, Allah, Allah.
Bi Kachala, Ameanzisha vita na mimi.
Mwanangu, kuwa nikutume wapi kwa mfalume? Kuna ng'ombe zetu 12. Moja yaga kasoro nyani, mwananyani malaya kupitiliza. Ah, Kitundu, sisi ndo hatuna bahati. Hakuna namna bungubungu, sisi acha tunogeshe kambi tu kwa mashairi. Usimdharau usiyemjua, hata kama ni msedende pwarapwara. Tulikuwa tunamcheka akihara, sasa anapendwa na visura. Si nguva tu cheupe mangara, ila pia na fogo bikachala. Kweli usimdharau usiyemjua, hata kama ni msedende pwarapwara.
Jamani, shairi ni zuri kweli, usimdharau usiyemjua, hata kama ni msedende pwarapwara.
Mbona mtoto wangu ametoweka ghafla? Sultana Aziza, ina maana umeamua kufanya maovu mbele ya macho yangu, si ndio?
Unataka kunipa kesi mtukufu eh? Umeniona wakati namtoesha?
Atamtoesha nani wakati tupo wawili tu humu ndani? Sultana Aziza, namtaka mtoto wangu kabla sijaanza kufanya matukio ya ajabu. Namtaka mtoto wangu arudi hapa ndani sasa hivi.
Nisikilize wewe, usijifanye unajua kufoka. Muda wako wa kutamba na kujitanua kwenye hii ngome umeisha. Mimi ndo nimempoteza yule mtoto na hautamuona tena kamwe, na wewe na kupoteza.
Sasa ndo nayakumbuka yale maneno ya mke wangu Sultana Alia kwamba wewe Sultana Aziza unataka kunimaliza. Wewe Sultana Aziza ndo nyoka kwenye hii kambi yangu, lakini sikutaka kumsikiliza, masikio niliweka pamba. Leo yamenikuta.
Umechelewa sana Hashim, siku zote nilikuwa nakutafutia engo, leo ndo umeyakanyaga kabisa. Kuja kuniambia taarifa za kumpachika usultani huyo mtoto, ndo umekwisha yako habari na kumaliza na kupoteza. Hautaiona tena hii ngome. Sasa kila kitu kilichoko ndani ya hii ngome ni cha kwangu. Athumani baba, mimi nakushauri kama mnyanyindo mwenzako, achana na Nguva, atakuharibu kisaikolojia. Nguva si mwanamke ambaye anakufaa kwa sababu ana tamaa. Kila mwanaume anayepita mbele yake anamtamani.
Na mimi napita humo humo. Athumani baba, achana na Nguva, kuwa singo sio ukilema.
Kama swala ni anaogopa kwamba atakuwa singo, mimi niko tayari kuwa mke halali wa Athumani Makofi. La nasumaka, yataka nihukumiwe kifo. Wewe si mke halali wa Sultana Hashim.
Athumani, huyu si mke halali tena wa Sultani Hashim, alishaachika na alifukuzwa kwenye ile ngome.
Mimi si mke wa mtu Athumani, au hujanipenda? Kweli nimeamini duniani kuna watu hawana akili timamu. Sultana Hashim ni moja wao. Yaani acha mbunyeto imenyooka namna hii kama mkuki wa chifu. Nakataaje? Mie nipo tayari kukuchukua na kutaka Sultana Alia. Laundi hii hainaga.
Hainaga kutia huruma.
Hainaga.
Hainaga kutia huruma.
Nasema laundi hii hainaga.
Hainaga kutia huruma.
Ingawa nimekuleta hapa kwangu na huwezi kunikimbia tena, lakini naona kabisa usalama ni mdogo. Kuna watu watakuja kuniingilia kwenye penzi langu. Sasa ili uone kwamba mimi niko makini na sihitaji vurugu tena kwenye penzi langu, tunafunga ndoa. Hutaki unataka, hii ndoa itakuwa ni ya kimafia. Shasha, nawezaje kufunga ndoa na mtu ambaye simtaki? Ndio maana nikakwambia kwamba hii ni ndoa ya kimafia. Hutaki unataka, utaoa.